Siku moja tu baada ya shirika la takwimu nchini kutoa idadi ya Wakenya baada ya miezi kadhaa ya kuhesabiwa, ilivyotarajiwa, siasa za hesabu ya sensa mwaka 2019 zimeanza kushika kasi. Sasa wanasiasa wakijitokeza kulaani shirika la takwimu wakidai lilitoa hesabu gushi zisizoashiria idadi kamili ya Wakenya. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki akiwaongoza wabunge wa kaunti yake kushangaa mbona kaunti yao imeongeza watu 27,000 pekee, ilhali hospitali ya rufaa ya Chuka pekee watoto 9 huzaliwa kila siku.
We, the leaders of Tharaka Nithi, call upon the Kenya National Bureau of Statistics to undertake a further evaluation and analysis of the census results from the county of Tharaka Nithi. It is for the interest of the county to conduct a repeat census in the whole county of Tharaka Nithi to determine the exact population residing in the county.
Kaunti ya Kiambu iliripotiwa kuwa na wananchi milioni 2.1, lakini Seneta Kimani Wamatangi anadai wenyeji ni zaidi ya milioni 3. Kilio sawia kikitolewa na viongozi kutoka Tana River wanaodai KNBS inawachezea wenyeji.
Sisi watu wa Tana River, inawezekanaje kuwa ati sisi tulikuwa sensa zilizopita tulikuwa 290,000, ati saa hii tuko 300,000 peke yake? Ati sisi ile idadi yetu vile tulivyo, na we are very fertile, kwa kuwa tunaweza tusiongezeke na watu 10,000 peke yake. That is impossible. Kwa hivyo mimi napinga.
Nine, I was single. Right now I have 5 kids. You see? So the number is multiplying.
Yes.
How comes we are just increasing by, let's say, 1% or 2%?
Hata hivyo, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot anataka shirika hilo kuwa na njia mbadala ya kutoa matokeo yatakayofikia vitongoji ili kubainika ukweli wa mambo.
So it is incumbent on Kenya National Bureau of Statistics to publish the results further so that I can go specifically, for example, to my village and see who is it that was counted. And then we are able to point out and say, but so and so and so and so, they do not feature.
Idadi ya Wakenya katika kila eneo bunge la kaunti itabaini jinsi matokeo yatakuwa yanapokea rasilimali za taifa, hasa fedha za hazina ya maeneo bunge CDF na mgao wa ugatuzi mtawalia. Lakini kinachowakosesha usingizi wengi wa wabunge ni kwamba iwapo eneo bunge litakuwa na chini ya wananchi 130,000, basi ipo hatari ya eneo hilo kuvunjwa na kuunganishwa na eneo bunge lingine. Iwapo kuna Mkenya hajaridhishwa na matokeo haya ya sensa, basi ana haki kuelekea mahakamani kutaka hesabu kufanyiwa upya. Mwaka 2019 serikali ilitaka kubatili matokeo ya sensa ya kaunti za Mandera na Garissa, lakini viongozi wakaelekea mahakamani kupinga hilo na mahakama ikaridhia ombi lao. Tume ya uchaguzi IEBC inatarajiwa kuanza zoezi la kutathmini upya mipaka na taifa kuamua iwapo kuna maeneo bunge yatavunjwa, lakini hili litafanyika baada ya kutolewa matokeo rasmi ya sensa. Angela Cheror, K24, Samoja.